Natumai kwa vizuri kabisa. Ni Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribishe tu nikujuze yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo asubuhi kimeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wake dhidi ya Uganda The Cranes. Kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike amesema kukinoa kikosi hicho kinachowania kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika, huku akiendelea kukinoa kikosi hicho. Timzo Kalugira alihudhuria mazoezi hayo.
Baada ya kufanya mazoezi kwa siku kadhaa katika uwanja wa Boko Veterani, timu hii ya taifa sasa, kocha amefanya mabadiliko kidogo, na leo hii asubuhi na mapema amewasili katika uwanja wa Taifa na kuweza kufanya mazoezi yake hapa. Kuna makosa ambayo aliyaona katika kikosi cha timu ya taifa wakati akiwasili. Ni makosa gani ameyaona na amejaribu kuyafanyia kazi kwa kiasi gani?
There are things that are meant for the team. It's not everything you come out and say publicly.
Kuna vitu vitabaki kuwa vya timu, sio kila kitu unaweza sema hadharani.
Of course, you know team is best.
Bila shaka unajua timu ni bora, timu iko sawa.
No team is perfect.
Tunaendelea kuimarika kwa kuboresha baadhi ya maeneo.
Continue to work on our strengths, look at the areas we can improve.
Hicho ndiyo tunachofanya.
That's exactly what we are doing. And we just have to work quietly so that we can be more focused and concentrated in what we want to do.
Hatufanyi kazi kimya, tuko makini sana kufanya kile tunachopaswa kufanya. Hiyo ndio mbinu tunayoitumia.
And that's the approach we are taking.
Na ninafurahishwa na wachezaji wanapokea na kuelewa.
And I'm happy that the players, we have to continue to do what we do.
Ni ishara nzuri. Kwa hiyo inabidi tuendelee kufanya tunachofanya.
Hopefully on Saturday coming up next week in Uganda, we'll be able to get ready and play the Ugandans.
Naamini Jumamosi wiki ijayo Uganda tutaweza cheza na Uganda.
Bado kocha anazo siku 7 za kuweza kufanya marekebisho anayoyaona katika kikosi chake kabla ya kukutana na timu ya taifa ya Uganda The Cranes. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo katika viwanja vitano, ambapo kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar imefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tupate taarifa zaidi.
Mtibwa Sugar imeendeleza ushindi katika uwanja wake wa nyumbani baada ya Jumamosi hii kuifunga Mbeya City mabao 2-1 na kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo huo ambao timu zote zimeonyesha uwezo unaokaribiana, Mtibwa Sugar ndio walitangulia kupata bao kupitia kwa Stamili Mbonde dakika ya 9 na Ismail Mhesa dakika ya 42, huku Mbeya City walionyesha uhai zaidi kipindi cha pili wakipata bao lao dakika ya 48 ya mchezo huo kupitia kwa Eric Kiaruzi. Miongoni mwa michezo mingine iliyochezwa Jumamosi hii, Stand United imeifunga Biashara United bao 1-0 kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, Tanzania Prison imeifunga Alliance mabao 2-0, na pale mkoani Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani wenyeji Coastal Union wametoka sare ya bao 1-1 na KMC. Nayo Kagera Sugar imetoka suluhu na African Lyon kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Ligi hiyo itaendelea kesho Jumapili ambapo JKT Tanzania itacheza na Ndanda FC kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam.
Uongozi wa timu ya Ndanda Sports Club umewaomba wadau na mashabiki wa timu hiyo kutokata tamaa kwa matokeo ya mchezo uliopita kufuatia kufungwa magoli 3-0 na Azam FC. Mapungufu yaliyotokeza kwenye mchezo wa kwanza tayari yameshafanyiwa kazi na wanataraji kupata alama 3 kwenye mchezo wao wa tatu watakaocheza dhidi ya JKT Tanzania. Afisa habari wa Ndanda Sports Club Idrisa Bandari amesema bado wana safari ndefu kuelekea kilele cha TPL, ambapo anaamini kuwa mashabiki ni nguzo imara ya timu yao na kuwaomba kuwa watulivu kuelekea mchezo unaofuata.
Mashabiki, wapenzi na wanachama club waendelee kuisupport team kwa sababu ndo kwanza mchezo wa pili, tunakwenda kwenye mchezo wa tatu dhidi ya JKT Tanzania. Tunahitaji pia support yao kwenye mchezo huu wa JKT Tanzania. Tuna imani wao ni sehemu ya matokeo mazuri, matokeo yote ambayo yatapatikana ni sehemu ya timu. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja wakati wote, wakati ambao tuna lose, wakati ambao tuna win, wakati ambao tuna draw. Lazima tuwe wote pamoja kwa sababu tunasema tunaposhinda tunashinda wote, tunapotoka sare tunatoka sare wote, na kabla tunapoteza basi tupoteze wote pamoja.
Timu ya soka ya Lipuli wana Paluhengo ya mkoani Iringa leo imeendelea na mazoezi yake kwenye viwanja vya chuo cha Mkwawa na Samora kujiandaa na mchezo dhidi ya Simba, lengo likiwa ni kuhakikisha wanavuna alama 3. Zuhura Zuheri kutoka huko Iringa alihudhuria mazoezi yao.
Kocha msaidizi wa Lipuli FC Selemani Matola amesema kuwa hali ya kikosi chake ni shwari na hakina majeruhi yoyote.
Maandalizi yanaendelea kiukweli, kwa sababu ukiangalia timu yetu sisi tulichelewa kuanza maandalizi na tumecheza mechi mbili, lakini tumerudi nyumbani na sasa hivi tuko katika maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu ujao. Kwa hiyo maandalizi tunaendelea na kikosi kiko vizuri kabisa.
Msemaji wa Lipuli FC Clement Sanga amesema Lipuli ni klabu kubwa, hivyo mashabiki wa klabu hiyo wanatakiwa kuachana na mambo ya Simba na Yanga, badala yake waisapoti Lipuli.
Tunawaambia mashabiki wapenzi na wanachama ya kwamba Lipuli ni moja ya vilabu vikubwa kabisa Tanzania. Yaani unapoizungumzia Yanga, Simba usikose kuitaja Lipuli. Lipuli kwanza historia yake tu ni ngome. Tuna historia tajiri kweli kweli. Kwa hiyo ni moja ya vilabu vikubwa kabisa nchini Tanzania, na tunawaambia mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kwamba hii ndio timu pekee ambayo kwa sasa unapaswa kuiegemea katika swala zima la ushabiki. Jezi yetu inajiuza, ni nzuri kweli kweli, tuna kila kitu ambacho unapaswa kuwa nacho. Kwa hiyo Lipuli ni moja ya vilabu vyenye kupendeza na vitatoa wachezaji wengi sana katika siku za usoni. Kama unavyoona mazoezi yetu yamejawa na vijana wadogo hawa, kwa hiyo ni vijana ambao tunawakuza.
Wanapaluhengo Lipuli FC ambao wanaendelea na mazoezi katika uwanja huu wa chuo cha Mkwawa wana alama 2 katika msimamo wa ligi baada ya kutoka sare katika mechi zake 2 walizocheza ugenini. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Tukiendelea kubaki katika ligi kuu, Tanzania Prisons hii leo wana jela jela wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Alliance katika mchezo uliopigwa huko Mbeya. Kutoka maeneo hayo, Kakuru Msimu alikuwa shuhuda wa dakika zote 90.
Tanzania Prisons wamewafuta machozi mashabiki wao baada ya kuwazawadia vijana wa Rock City zawadi ya magoli 2-0. Na goli la kwanza lilitiwa kimiani na Laurian Mpalile mnamo dakika 20 kipindi cha kwanza lililodumu hadi mapumziko. Baadaye dakika ya 85 kipindi cha pili, Ramadhani Ibata akaiongezea timu yake goli la pili na kuwapatia Tanzania Prisons point 3. Katika mahojiano na makocha wa pande zote mbili, kila mmoja ameelezea kwa jinsi alivyoona mchezo na hizi hapa ni kauli zao.
Kikubwa zaidi tumejifunza mengi na at least makosa tuliofanya goalkeeping, defense yameweza kusababisha, lakini mpira mzima tumeucontrol sisi. Tutakwenda kurekebisha makosa, nafasi tutakazozipata tuweze kuzitumia, lakini nashukuru Mungu kikosi changu kila siku kina improve. Leo kuna improvement kubwa tu, na nani iliyobaki ni sehemu ya finishing ambayo tutaifanyia kazi. Na
Mechi mbili tumepoteza ugenini, sasa tuko nyumbani, lazima tunatakiwa tufanye vizuri kwa njia yote ile. Kwa hivyo niseme kwanza tumecheza kwa kutafuta matokeo kwanza. Nadhani na hilo Mungu atujalia tumetimiza. Mechi ya kwanza tumepata goli la kwanza, na mechi ya pili manake ni kipindi viwili. Kipindi cha pili tumepata goli la pili. Kwa hiyo niseme point 3 kwangu mimi ni muhimu sana. Najua wengi hamkuona labda pengine timu yangu haikuperform vizuri, lakini lengo langu ni kutafuta matokeo kwanza. Na nani nimewin hivyo, basi nategemea mechi ijayo tutaendelea kuwa vizuri zaidi.
Kabla ya mchezo huu wa mzunguko wa tatu, timu zote mbili za kutoka mkoani Mbeya ambazo ni Mbeya City na Tanzania Prisons zilikuwa zikishika nafasi ya mwisho zikiwa hazina pointi, lakini leo hii Tanzania Prisons wamekiepuka kikombe hicho na kuachia mahasimu wao Mbeya City ambao wameendelea kupoteza michezo yote mitatu wakiwa ugenini. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Na timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya leo wamepata sare ya bao 1-1 na KMC katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Mkwakwani huko Tanga. Kutoka maeneo hayo, Mariam Shedafa anakuja na taarifa zaidi.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zilicheza kwa kujituma na hatimaye Coastal Union kuingiza nyavuni goli la kuongoza kunako dakika ya 33 kupitia kwa mchezaji wake Hamisi Kanduru baada ya kupokea krosi nzuri iliyopigwa na Bakari Mamnyeto. Kipindi cha pili timu zote zilifanya mabadiliko na hatimaye mabadiliko hayo kuzaa matunda kwa upande wa KMC na kusawazisha goli dakika ya 79 kupitia kwa mchezaji wake Cliff Buyoya. Na mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika, Coastal Union 1 KMC 1. Na hapa makocha wa pande zote mbili wakazungumzia mchezo huo.
Kitu kinanifurahisha kwa upande wa timu yangu, game after game wako wanaendelea wana improve, kuna kitu kinaongezeka. Unajua ugenini kufight hadi unawasawazisha goli inakuwa sio kitu rahisi. Kwa hiyo niliona kuwa vijana wana ile spirit, wana moyo wa kupambana, kwa hiyo tutaendelea kupushi kwa hapo na imani sana.
Tunamshukuru Mungu tumepata alama moja, tunaenda kujipanga ili kuendelea kutafuta alama zingine katika mechi zingine.
Shauku kubwa ya mashabiki na wapenzi wa Coastal Union toka kuanza kwa ligi hii ni kumwona mwanamuziki mkongwe wa kizazi kipya Ali Kiba akiingia uwanjani na kusakata kabumbu na kikosi hicho, ambapo leo hii ameonekana akiwa katika jukwaa kubwa, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Nimeshakuja kujiunga leo, muonekano uwanjani kama hivi, kwa sababu nilikuwa safari. Nilitamani nianze nao toka mwanzo, lakini safari zangu ndo zimekuwa zimenibana. Sikuingia tu katika professional before, lakini nacheza mpira muda mrefu, kwa hiyo naelewa ni vitu vichache tu vya kuelekezwa, kufuata maelekezo kutoka mwalimu.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutokea huko Tanga tuelekee kupata maji ya uhai, alafu tutarejea. Rejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani, bado kuna nami Ahmed Abdallah. Shirikisho la soka Tanzania leo limekutana na kikosi cha timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars katika hafla maalum ya kuwapongeza na kupokea taji la ubingwa wa michuano ya Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki walilolitwaa hivi karibuni nchini Burundi, katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Crispin Malangu Hauli.
Ujumbe wa viongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF uliofika katika hafla hiyo, Rais wa TFF Wallace Karia pamoja na kuwapongeza Twiga Stars ambao pia ni mabingwa wa michuano ya Challenge kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, amewataka kuwa na nidhamu huko waendako katika klabu zao.
Sijasikia kelele yoyote kuhusu masuala ya nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ni sehemu kubwa sana ambayo imesababisha mmeweza kushinda. Na msibadilike, na ikiwezekana mbadilike kwa kuwa bora zaidi kinidhamu na uwanjani, ndio tunaweza tukashinda vikombe.
Kwa upande mwingine, nahodha wa mabingwa hao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Twiga Stars Asha Rashid pamoja na kocha msaidizi wa timu hiyo Edna Lema nao walipata fursa ya kuzungumza machache katika hafla hiyo.
Kwa sisi timu yetu ya wanawake Twiga Stars tumeweza kupiga hatua, kwani tunapokutana na timu tofauti kiwango chetu kinaweza kuongezeka, na naweza nikasema kwamba Watanzania walichotuagiza kwenda kukifanya tumeweza kukifanya kwa 100% waliokuwa wanahitaji. Kwa hiyo tumeweza kuibuka na ubingwa.
Niombe tu kwamba msituache hivi hivi, tupeni mechi nyingi za kirafiki, kwa sababu ukitaka kuwa bora lazima ushindane na mtu ambaye ni bora. Kwa hiyo naamini tukipata mechi kama labda Kameruni, Ghana, labda South Africa tutakuwa bora zaidi. Lakini wakati tunaondoka mlituambia kwamba mnatuamini na tumeenda tumerudi na kombe. Niseme tu rahisi kwamba ukiona kuna sehemu ambayo inahitaji labda kombe lile Tanzania, basi tuagize sisi, tutaenda kulifuata na mtakuja nalo.
Ikumbukwe pamoja na hafla hiyo, Rais wa TFF alivunja kambi rasmi ya timu hiyo na sasa watakuwa wakikutana mara moja kwa mwezi katika mazoezi maalum tayari kwa maandalizi ya michezo ya kufuzu kwa michezo ya fainali za Afrika maarufu kama All Africa Games mapema Januari mwakani. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Hongera kwa Twiga Stars. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amesema kwa sasa wapo kwenye kampeni ya kuimarisha michezo jeshini ili majeshi yaweze kufanya vizuri katika michezo mbalimbali. Timu za Kalugira anarejea na taarifa hiyo.
Jenerali Mabeyo amesema hayo hii leo katika sherehe za kuadhimisha miaka 54 ya majeshi, ambapo sherehe hizo ziliambatana na mchezo wa mpira wa miguu kati ya Green Warriors na Mlalakuwa, ambapo timu hizo zote za majeshi zimetoka sare ya mabao 2-2.
Jeshi michezo ni sehemu ya kazi, na kwa hiyo michezo yote tunajiandaa kikamilifu, na kwa sababu tumeshaanza sasa, ni kampeni sasa, lazima tuimarishe michezo yote jeshini. Yaani wanajeshi wajisikie kwamba wana chombo chao ambacho kitafanya vizuri katika ngazi zote, na tunataka tufikie ngazi ya kitaifa. Tumeshajaribu jaribu JKT na timu chache kwenye Premier League, na jeshi la wananchi lilikuwa bado halijapata timu ya kuingiza kwenye Premier League, lakini tunaanza sasa.
Pia Jenerali Mabeyo ametumia nafasi hiyo kuelezea mipango ya timu yake ya JKT Tanzania Sports Club iliyopanda ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu.
Kama hivyo sasa, unaona tumeshaanza na uwanja. Unapokuwa na uwanja, maana kuna eneo zuri sasa la kujiimarisha. Hiyo ni sehemu mojawapo, lakini vile vile tupate vijana wanaoweza kufanya vizuri, vijana wadogo tunawaimarisha. Tukipata na makocha wazuri, huduma nzuri, nina imani tutafanikiwa na hatuna sababu ya kushindwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, ambaye alihudhuria sherehe hizo kama mgeni rasmi, hakusita kutoa neno lake.
Ni namna ambavyo jeshi linaendelea kujenga mahusiano. Matumaini yetu kwamba mechi hii itakuwa ni mechi ya mfano wa mahusiano kati ya jeshi la wananchi na raia, lakini upendo na wala bila kuumizana kwenye mechi hii.
Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports.
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amesema katika kuhakikisha sekta ya utalii nchini inaimarika, serikali itahakikisha inaendeleza maonyesho ya magari ya kizamani ili yaweze kuwa kivutio kikubwa kwa watalii hapa nchini. Amesema kufanywa hivyo kutasaidia serikali kuongeza mapato mengi kupitia sekta ya utalii ambayo ndio tegemeo kubwa la mapato katika taifa. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Safari ya maonyesho hayo yalianzia mjini na kupita maeneo mbalimbali, ambapo magari yaliyoshiriki maonyesho ni magari ambayo yalitumika zamani tangu miaka ya 60. Yalitumiwa sana na wafalme katika nchi mbalimbali duniani. Maonyesho hayo ambayo yalisindikizwa na magari ya kisasa yalionekana kuwavutia watu wengi visiwani humo, huku watalii nao hawakuwa nyuma kujionea maonyesho ya magari hayo.
Unajua haya magari ya kizamani yanatakiwa muda wote yawe katika hali nzuri. Kwa hiyo sisi tutahakikisha mwakani Mungu akitujalia tunafika angalau gari 10 za kizamani, collection cars. Na tunataka kualika watu kutoka nchi za nje mbalimbali. Kuna wale matajiri ambao wana collect haya magari ya kizamani, waweze kuja na gari zao wazipakie, serikali tuwa facilitate waje na gari zao washiriki, alafu baada hapo waondoke na zile gari zao.
So we are in total like 71 participants, including the kids, and we are very happy in Park Hyatt to organize this event for the second time.
Sasa hivi anajionyesha wazi. Tunaamini kabisa mchango huu wa kuanzisha mbio za magari zitatusaidia sana kuipanua na kujulikana zaidi kwa Zanzibar. Lakini pia na lengo na madhumuni walioniambia, walionialika kunileta leo siku ya leo, walikuwa wanataka kuchangia pia swala zima la watoto mayatima. Sasa wamesema kwamba mapato watakayopata na michango watakayopata itakuwa kwa ajili ya faida ya watoto mayatima. Na mayatima tunao wengi kwenye nyumba za serikali na nyumba binafsi.
Ni miongoni mwa magari ambayo yameshiriki maonyesho ya magari ya kizamani hapa Zanzibar, yameanzia mjini na yamemalizia hapa Melia. Kikubwa ni kukuza sekta ya utalii na kuongeza pato la taifa hapa nchini. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, Azam FC leo asubuhi wamepoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Cup kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Azam FC ikiwa chini ya kocha Hans van der Pluijm imetumia mchezo huo kujiandaa na michezo yake ijayo ya ligi kuu. Hata hivyo, Azam FC imecheza mechi hiyo bila ya baadhi ya nyota wake ambao wapo katika kikosi cha taifa kinachojiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON dhidi ya Uganda The Cranes. Mchezo wa leo ulitawaliwa na mvua iliyonyesha kwa muda mrefu kwenye kipindi cha pili cha mechi hiyo ya kujipima nguvu. Azam FC iliwakosa Aggrey Morris, David Mwantika na Frank Domayo. Wakati huu ikiwa na kuaga hivyo baada ya kukamilisha kutazama tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali ulikuwa ukitazama Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nikutakie usiku mwema.